Ukiota ndoto ya mtumbwi, meli, fahamu ya kwamba Mungu anakupatia ishara kupitia hiyo ndoto juu ya maisha yako mwenyewe. Meli inaweza kuelezea safari ya maisha yaliyoko mbele yako. Pindi unapoota ndoto ya mashua au meli, yenyewe inakuwa na maana kuu mbili tu. Maana ya kwanza inazungumzia maisha ya baba yako mzazi, na maana ya pili inakuwa inazungumzia maisha yako wewe mwenyewe. Sasa nataka nifundishe ili ujue jinsi ya kutofautisha, ujue kwamba mtumbwi huu au meli hii ni wewe mwenyewe, na hii hapa inazungumzia maisha ya baba yako mzazi. Maana ya kwanza nimesema hutoa taarifa juu ya baba yako mzazi. Pindi unapoota mashua, namaanisha ile mitumbwi ya asili ya kizamani, ukaona mtumbwi upo katikati ya maji unazama, unaeleaelea tu, hauna mtu wa kuongoza, basi unakuwa unaelekezwa taarifa juu ya baba yako mzazi. Ukiona mashua inaeleaelea, haina mtu wa kuiongoza, inamaanisha ni baba ambaye atayakimbia majukumu yake na kuyaacha. Lakini bado pia unaweza ukaona huo mtumbwi unazama katikati ya maji, inamaanisha ni baba yako ataenda kupoteza uhai. Lakini vile vile kuna meli, unaweza ukaona meli moja kubwa kabisa iko katikati ya maji na ukaona inazama, ila ndani iko na nahodha, yani yule muongoza hiyo meli, na ikazama kabisa, hakuna watu wengine. Fahamu kabisa hiyo ni taarifa unapewa juu ya baba yako mzazi. Kuna mambo ambayo yanaweza yakamkuta yakasababisha mauti kwake. Sasa hapa inahitaji maarifa sana ili kujua kwamba hii taarifa ni ya baba au ya kwako, ila mimi ninatoa mwongozo wa kuweza kujua kwamba hata umeota ndoto hiyo upate mwanga na ujue jinsi ya kushughulikia ndoto hiyo. Ila kama ikitokea haujaweza kuelewa zaidi, kuna hii namba yangu ya simu unaiona hapo, unaweza ukaitumia kunipigia kuwasiliana na mimi ili nikupatie maelezo zaidi juu ya hiyo ndoto. Kabla sijaelezea maana ya pili, na ikawa wewe ndio mara yako ya kwanza kuniona na kunisikiliza, basi usiache kubonyeza alama ya kusubscribe hapa. Pia unaweza ukaacha na comment yako hapo ili inipatie mwangaza zaidi wa vipindi vijavyo. Maana ya pili ya kuota meli au mashua nimesema inaonyesha maisha yako binafsi. Ila sasa maisha yako humo humo yana makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza kwenye hiyo meli au mashua utaona ikiwa na dhoruba, upepo mkali sana. Unapoona hivyo ni taarifa kwamba kuna changamoto na vikwazo kwenye maisha yako juu ya jambo fulani ambalo tayari umekwisha kuliingia na kulianza. Kwa mfano, unaweza ukaona dhoruba ikawa inaonyesha vikwazo kwenye ndoa yako. Unaweza ukaona upepo mkali katikati inapigwa mashua ikawa unaonyeshwa juu ya biashara yako unayojihusisha nayo. Na hiyo ukitaka kusoma kimaandiko utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27 mpaka 28. Utaona kuna mtu anaitwa Paulo. Paulo alikuwa na safari ya kwenda Rumi, na yeye akafanikiwa kuingia kwenye meli, na meli ile ilikuwa meli ya Alexandria. Lakini kabla ya kuingia kwenye meli ya Alexandria, zilikuwepo meli nyingine ambazo zilipata changamoto, upepo ukawa mkali sana. Inafikia kipindi meli inafika katikati, inapigwa na upepo, inaharibika, mbao zinavunjika, watu wanaanza kusimama kwenye mbao mbao ili mradi waweze kuvuka. Walikaa kisiwani kwa muda mrefu sana bila kupata chakula, na ukisoma hapo ndo utaona chanzo cha Paulo kwenda kukusanya kuni, wakati kwenye kuni humo humo kukawa na nyoka. Ni kwa sababu walikuwa wanapitia mazingira magumu, na mazingira yale yalitetekezwa na hii meli kuharibika katikati ya safari yao. Kwa unapoona dhoruba kali inapiga mashua, inapiga meli, fahamu ya kwamba ni taarifa juu ya maisha yako ambayo yako mbele yako, kuna changamoto inakuja. Kundi la pili, unaweza ukaota tu meli inazama na watu wengi wanazama. Ufahamu kwamba Mungu anakusemesha juu ya kukosa msaada juu ya jambo fulani. Kuna mambo kwenye maisha yako unaweza ukawa nadhani kwamba yataenda vizuri, lakini Mungu akikuotesha ndoto hii anakuambia huko mbeleni hakuna mtu ambaye atakuja kukusaidia. Utahitaji msaada wa jambo lolote lile, hautapata msaada. Ndio maana kwenye Biblia ukisoma utaona Petro alikuwa kwenye mashua. Aliposhuka kwenye mashua, Biblia anasema kwa sababu tu ameshuka kwenye mashua akaanza kuzama, na yeye alikosa mtu wa kumsaidia. Ndio maana akasema, Yesu niokoe, nishike mkono, nisaidie. Kundi la tatu, unaweza ukaona mashua au meli imebeba mzigo kupita kawaida. Hii ni taarifa Mungu anakusemesha juu ya kuachilia watu uliowabeba moyoni mwako. Kuna watu unaweza ukawa walikuumiza na umeshindwa kabisa kuwasamehe. Hapo Mungu anakuwa anakusemesha uwaachilie ili majira mapya yaanze kwenye maisha yako. Kundi la mwisho ni yule mtu ambaye anaweza akaona mashua, ila ndani ya hiyo mashua iko tu kwenye mambo ya uvuvi, samaki wanapata wanaweka kwenye mashua. Hiyo inakuwa ni taarifa juu ya mambo yako mwenyewe kwamba unatakiwa kuitenda kazi ya Mungu. Ndani yako kunakuwa na huduma, na mtu anayeota ndoto hii basi moja kwa moja Mungu huwa amemchagua kwa ajili ya kutumika. Huenda akawa ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, lakini anakuwa ni mtendaji kazi katika shamba la Bwana. Na hii inathibitishwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 6. Utaona Yesu wakati anachagua wanafunzi wake aliwakuta wavuvi tu wakiwa wamehangaika na kukesha usiku kucha hawajapata samaki, lakini alipokutana nao akamwambia twendeni mpaka kilindini. Alipofika kilindini akamwambia shusheni nyavu. Akamwambia Bwana, Sisi tumehangaika hatujapata chochote. Akamwambia shusheni. Wakasema ila kwa neno lako tunashusha. Biblia anasema waliposhusha nyavu zilitapakaa samaki, wakajaza kwenye ile mashua yao mpaka wakakosa pa kuweka. Ndipo wakaanza kuita majirani, mashua zingine zije ili na wao wasaidie. Na ndipo Yesu akasema neno moja, akasema ninyi hamtakuwa wavuvi wa samaki tena, bali ninyi mtakuwa ni wavuvi wa watu. Hivyo mtu anayeota ndoto hii kwenye mashua, kwenye meli, ila yuko kwenye mambo ya uvuvi, mtu huyu ni mchungaji, mtu huyu ni nabii, mtu huyu ni mwalimu, mtu huyu ni mtu mkubwa katika kazi ya Mungu. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi juu ya fasili za ndoto na unahitaji kuongeza viwango vya ufungaji na kuomba, unaweza ukaandika neno niunge kwenda namba hiyo ya simu kwa njia ya WhatsApp, tutakuunganisha kwenye madhabahu au grupu zetu za maombi. Na pia yako mafundisho mengi sana YouTube, ingia hapo, andika nabii wa ndoto, utajifunza mafundisho mbalimbali ya ndoto, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.